Ni siku nyingine tena mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, naamini kabisa umekaa mbele ya runinga yako, aidha ni nyumbani kwako umewaita familia, lakini inawezekana pia ni kwa jirani ama sehemu ambapo unapata starehe, lakini umewalazimisha wenye runinga zao kwamba waifungulie ITV Super Brand Afrika ya Mashariki, tunasema ni nambari 1. Mimi naitwa Sande Temba, unaweza kuniita mzee wa Manjumati. Kipindi chako bora kabisa ni kipindi cha mapishi. Mtazamaji, Orex Gesi wananing'arisha kwelikweli, na ukiangalia tunazidi kuchanja mbuga na ITV, kipindi cha mapishi. Tunazungumzia swala zima la utunzaji wa mazingira. Kwa nini basi ugombane na viongozi wa nchi kuhusu swala zima la kutunza mazingira? Unaelewa kwamba matumizi mengine katika masuala ya mapishi lazima ukate miti, alafu unakwenda kutumia labda mikaa, lakini Orex Gas ukiwa nayo mapishi ni chap chap kabisa, lakini unakuwa katika swala zima umeshiriki la utunzaji wa mazingira. Hapa nipo wapi? Hapa niko maeneo ya Ilala Bungoni, Don Sweet Hotel, Na kwenda kukutana na wataalamu mbalimbali, wanatueleza nini ama watatufundisha nini. Usiondoke kwenye runinga yako. Mtazamaji, wanasema raha ya ngoma ingia ucheze, na mimi nimeshaingia hapa kwenye jiko la Don Sweet Hotel, na yawezekana ukashangaa leo shefu hayupo, lakini shefu leo ni mimi mwenyewe. Ujue nimefanya kipindi hiki kwa muda mrefu, kwa hiyo nimeingia mtamboni mwenyewe. Na leo chakula ambacho tutakitengeneza ama tutawafundisha nyinyi watazamaji kinaitwa chicken, hii kazi kwa kweli kuvamia fani za watu. Chicken, najua chicken tu hapa ndo maana nabaki na chicken. Bwana hapana. Bwana chef njoo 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 njoo. Njoo. Sije nikaribu hapa. Sije nikaribu. Bwana mambo vipi bwana? Kwema kabisa.
Safi kabisa. Kwema.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Mohamed Musa Mrisho.
Mohamed Musa Mrisho, ndio chef hapa Don Sweet Hotel.
Ndio. Yeah.
Bwana kwanza tunafurahi kwa kupata ukaribisho. Nilikuwa najaribu kujinafasi mwenyewe hapa, nimeona lundo la vitu, lundo la mahitaji.
Asante sana. Sawa sawa.
Sasa nilichokijua hapa zaidi ya vitunguu na mayai ni kuku.
Yeah.
Jua mimi napenda sana masuala ya kuku haya.
Ah, sawa sawa.
Hebu tuambie leo mtaalamu wetu unatutengenezea nini?
Eh bwana, leo natengeneza chakula ambacho kinaitwa chicken fricassee biriani.
Una mambo chicken fricassee biriani.
Biriani, ndio.
Neno biriani na fricassee, hii chakula cha wapi?
Hiki cha Kifaransa.
Kifaransa.
Ndio.
Ndani ya dakika 10 15 chakula chako chenye vitu vyote kinaweza kuwa tayari. Unajua kwa nini? Kama unatumia Orex Gas. Ndio mambo yote, au sio bwana?
Ndio, ndio.
Naona nao umependeza kweli kweli.
Asante.
Bwana, baki na watazamaji wako na mimi nakaa pembeni kama wao niweze kujifunza. Ama sio bwana?
Haya, haya, sawa sawa sawa.
Karibu bwana, tuambie.
Ndugu mtazamaji, kabla hatujaanza lazima tutambue vitu gani ambavyo vinatumika kutengeneza hiki chakula cha chicken fricassee biriani. Cha kwanza kabisa kuna green pepper. Cha pili kuna corn flour. Cha tatu kuna oil. Cha nne kuna soya sauce. Cha tano kuna tomato fresh. Cha nne kuna carrot. Cha sita kuna chicken ambayo inabeba chakula cha jina zima. Kwa hiyo tuna salt pamoja na Ajinomoto. Tuna Royco, tuna Aromat pamoja tuna color kwa sababu ya kubadilisha rangi ya rice. Katika kichakula inaingia ginger and garlic sauce. Lakini inaposema garlic sauce na ginger na maana gani? Na maana kwamba hii ni sauce ambayo imesagwa tangawizi pamoja na garlic yenyewe. Hapa tena na sauce ya tomato. Pia ndugu mtazamaji, usishangae sana, tuna papai ambayo tumelisaga kwa sababu ya kuleta thickening agent kikazanishi pamoja na flavor ndani yake iweze kubadilika. Tuna soda ambayo ni Coca-Cola. Sasa hii Coca-Cola inafanya reaction pamoja na maziwa. Mtindi unaitwa huu. Vinakutana katika chakula. Vikutana katika chakula hivi vinapambana. Vikipambana hivi vitu kuna flavor fulani inatokea kabisa ya biriani sauce. Tuna mustard sauce hii kwa sababu ya marination. Hatufanyi marination kwenye kuku. Hii marination ni marination ambayo tuna chicken hapa. Hii mustard sauce tukiweka na chicken, kwa hiyo mustard sauce inapenya kwenye katika steak ya nyama. Kwa hiyo ile flavor inabakia mule mule, ile taste inabakia mule mule, haiwezi kutoka. Tuna mayai. Mayai haya ni mayai ya kuchemsha. Kwa hiyo mayai ya kuchemsha yanaingia katika sauce ya biriani. Hii sauce ya biriani inapoingia mayai, kuna egg yolk na egg white.
Mayai haya ya nje ambayo ni meupe pamoja na kiini chake. Lakini sana tunategemea kile kiini kwa sababu kile kiini ni kiini ambacho kinakuwa kina flavor pamoja na nutrient nyingi katika mwili wa binadamu anapokula hiki chakula. Tuna Blue Band. Blue Band pia inafanya reaction pamoja na oil. Hivi vitu vinapambana tena ndani ya hii sauce. Pia tuna kitunguu. Hapa tuna leeks. Hii leeks, ndugu mtazamaji, ni nzuri sana katika mchakato mzima wa kutengeneza hiki chakula. Na ndugu mtazamaji, inapokosekana kimoja baina ya kingine, huwezi kuipata flavor kamwe, itapotea kabisa, kwa sababu tayari kuna reaction zinafanyika ndani ya ile sauce. Hapa tuna biryani rice ishaandaliwa kabisa kwa ajili ya kuweza kuitengeneza kabisa kwa ujumla. Hii biryani rice tuna rangi zetu, tuna green na pia tuna red. Hizi rangi zetu. Hizi rangi pia zinasaidia katika high ya muonekano wa chakula na pia inasaidia katika flavor. Hapa tuna dry fruit. Zile zinaingia kwa jina maarufu inaitwa zabibu. Tunaanza, tumeweka mafuta kwanza, halafu pia tunaweka kitunguu. Hapo bado tunaendelea kuvisubiri kwanza vitunguu viweze, kwa sababu sosi yetu ya biriani lazima iwe brown. Kwa hiyo vitunguu vyetu vinasaidia ule brown kutokea. Tunaweka green pepper, tunapata karoti, tunasubiri kidogo, tunaweka fresh tomato. Lakini katika hivi viungo tumekata mkato wa aina moja ambao unaitwa julienne. Hii fricassee kuna process inapitia ili kuweza mpaka jina likatokea likaitwa neno fricassee. Hapa tunaandaa kitu kinaitwa provencale. Provencale sauce. Baadaye itakuja hiyo provencale itakuja kubadilika itaitwa velouté sauce. Baadaye itakuja kubadilika itaitwa fricassee. Sasa tunaongeza mafuta ili iweze kuwa viungo vyetu viweze kulainika. Hapa mkononi nimeshika kitu kinaitwa corn flour. Sasa hii corn flour sasa ndio inakuja inabadilisha jina pamoja na kitu kingine kitachoingia, inakuwa inaitwa provencale. Na ikatakata sasa hapa ili iweze kuingia kwenye mchanganyiko ule pale wa sosi. Lakini huu mkato unaitwa rough cutting. Ukate mkato wote ule ambao unaweza kufikiria kukata pasipokuwa na shape maalum. Sasa hapo tena tunachukua fresh tomato ambayo imesagwa kwenye blender, tunaiweka humu sasa. Sasa jina lake inaitwa Provencale sauce. Tunaweka na soya sauce ili kukamilisha jina la Provencale. Sauce yetu ya tunaweka kidogo tu hii sauce sababu ni kali sana rangi yake. Hapo sasa tunachukua chicken ambao ni kuku wa kienyeji kabisa huyu tumechukua. Sasa tumemwandaa vizuri, tunamuingiza katika sauce. Hii sauce haitakiwi kuwa nyepesi sana, itakuwa kuwa nzito. Na hapa naona ndio bado kabisa, hapa tunaendelea kuiandaa. Tunachukua tena viazi vyetu, mbatata tunaweka. Tayari hapa sasa tumeshatoka katika Provencale, tunaitafuta fricassee. Sasa tunaweka kotimili. Nadhani sasa test tunaanza kuisikia taratibu harufu yake ya sauce ambayo ya fricassee mwenyewe sasa.
Lakini sasa ukikosea kidogo ni sauce, basi roast huwezi kuila, lazima utaimwaga. Nadhani na rangi ya brown inaonekana hapa, inaanza kutokeza. Tunaweka ginger and garlic sauce sasa ili kupata nini? Kupata smelling kwa mbali, kwa sababu hii yote tunasaidia tuipate harufu yake. Sasa jitahidini sana ndugu mtazamaji kuangalia vitu vinavyoingia kwa wakati. Sasa hapa tena tunaweka tomato paste. Tomato paste inaingia. Ndugu mtazamaji, usione kwamba tunatumia tomato tofauti tofauti, kuna sababu muhimu sana, kwa sababu tomato tin food ya tomato paste ni ladha yake tofauti na tomato fresh na ladha yake tofauti. Kwa hiyo kuna baadhi ya reaction itafanyika humu ili kuweza kuipata ile flavor yenyewe ya tomato fresh na tomato paste. Weka maziwa sasa ya mtindi yakifuatiwa na coconut, lakini tunatumia coconut packed. Hata ukitumia coconut fresh sawa tu, hamna tatizo. Tunaongeza kidogo kotimili. Ukifika hapa ndugu mtazamaji, sasa unaweza kuweka salt ambao ni chumvi. Kiasi cha chumvi ukisizidi sana, kiwe kiasi kidogo tu basi. Tunaweka ya mwisho kabisa, tunaweka papai. Hapa ndugu mtazamaji, tunaweka blue band kidogo sana, ifuatiwa pamoja na mustard sauce yenyewe inaingia kidogo. Sasa tunafikia wakati wa kuweka kinywaji chetu kwenye hii roast. Ndugu mtazamaji, soda ambayo unaweka humu ni kidogo sana, usije ukaweka soda nyingi, kwa sababu tayari hii sauce itakuwa ni nyepesi, na haitakiwi kuwa nyepesi, inatakiwa kuwa ni thickening agent ambayo ni nzito. Tunaweka royco. Hivi viungo kama royco ni kiungo cha mwisho mwisho sana. Sasa usije ukaweka umefikia katikati unaweka royco na kuwa umepoteza flavor kabisa. Na aromat ni kiungo ambacho ni cha mwisho kukiweka hiki, au cha pili kutoka mwisho, na chenyewe unaweka kidogo sana. Mayai sasa ndio tamati ya mwisho kabisa kuandaa hii roast yetu ya biriani ambayo inaitwa African sauce. Kwa kuwa tumetumia kuku nusu na mayai tumeweka 6 kutokana na ukubwa wa mayai, kuna gramu, lakini gramu kubwa sana ya mayai mwisho 75. Lakini mimi hapa nimetumia 45 kutokana na mayai yetu madogo. Kitu nikitumia 75 tunatumia mayai 4. Kwa hiyo kadri mayai yanapokuwa makubwa unazidi kupunguza wastani wako wa mayai. Kwa sababu mayai yakizidi humu baadaye yakija kupasukia humu yakaungana na hii sosi, hii sosi itakuwa haitamaniki kabisa. Kwa hiyo sasa tunachukua biriani sosi ambayo ni chicken fricassee sauce, tunaiweka katika sufuria letu ila hapa kubwa inakuwa iko chini, alafu then hiyo rice unakuja unaimwagia kwa juu, unafunika. Baadaye unakaa kama dakika 5 au 10, ule mvuke utakaowasha moto hapa, ule mvuke utakaopigwa hii sosi inapanda juu, then inapatikana ule kala nyingine tena. Kwa hiyo tunaweka, ndugu mtazamaji, tunaweka biriani kwa juu ambao ni basmati rice yenyewe tunaweka kwa juu. Sasa hapa ndugu mtazamaji, tunamalizia malizia, tunaweka sasa kala yetu ambayo ni rangi ya green.
Shamaliza kuweka hiyo rangi, sasa tunafunika pale tulipoweka rangi yetu, tunatoboa sehemu nyingine tena nafasi tuweze kupata ya kuweka tena kara nyingine. Tunafunika tena, tunatoboa tena sehemu nyingine, kwa hiyo tunatafuta kara nyingine tena. Tushaweka sasa, tushafunika vizuri, tunawasha moto wetu. Lakini hapa sasa tukishafunika hiki chakula chetu, na kama una sahani nyumbani, lakini hapa tunatumia aluminium foil, lakini sahani kama inatosha unaweza ukafunika. Ndugu mtazamaji, hapa tunapotengeneza kichakula tuna njia ambayo tunatumia tunaita radiation process. Radiation maana yake nini sasa ndugu mtazamaji? Nisikilize kwa makini ili uweze kufaidika na utaratibu mzima wa mapishi. Radiation process ni maana kwamba chakula kinapikwa lakini hakifikiwi na moto. Kinaiva kwa ndani lakini hakipigwi na moto moja kwa moja. Kwa hiyo chakula hiki njia inaitwa radiation. Toka nimeanza natumia radiation process. Sijatumia conduction wala convection aina yoyote, nimetumia radiation process. Ukishaweka sasa, umefunika muda kama dakika 2 dakika 3. Hizi ni dry fruit ambao ni zabibu, unaweza ukaweka ndani yake sasa ili ziweze na zenyewe kuwa laini kwa ajili ya matumizi yako. Kwa hiyo nafunua ndugu mtazamaji, then nafanya na dust. Hii neno inaitwa dust, maana yake ni kutupia tupia hivi kidogo kidogo. Ukishamaliza hapo sasa unafunika, unaendelea na shughuli nyingine, lakini moto wako usiwe mkali, uwe kidogo kidogo, sababu ile sosi ni nzito, kwa hiyo inaweza kaganda kule chini ikashindwa kuleta ile moisture kwenye wali wetu wa juu. Chakula chetu hapa ndio kishakuwa tayari, kwa hiyo tunafanya maandalizi ya kuweza kukipakua, lakini lazima tukichanganye kwanza ndipo tuweze kukitoa. Sasa tukishafikia hatua hii hapa sasa, hiki chakula tunakichanganya sasa.
Mtazamaji, msije mkajilaumu mkasema kwamba huyu mgonjwa wetu hapendi kula. Hapendi kula kutokana na chakula anachomletea. Kama sahani haijapendezeshwa namna hii, mwisho wa siku mgonjwa atasema sitaki hicho chakula. Lakini hebu angalia inavyopambwa namna hii. Alafu vyote vinavyopambwa vinaliwa pia, si ndio bwana?
Unaweza kutumia kwa sababu ni inaleta vitamini kubwa sana katika mwili wa binadamu.
Vinaliwa hivi eh? Mtazamaji ambaye umechukua muda wako kukaa mbele ya runinga yako na shefu wangu hapa Mohamed kutoka Don Sweet Hotel ametuandalia chakula kizuri kabisa. Tunasema asante sana wale washirika wangu Orex ambao wanazidi kuning'arisha na mtaalamu wangu hapa. Umeona alivyopendeza au sio bwana? Wakabidhi wao bwana.
Sawa sawa.
Wewe wakati unawakabidhi hao humu si ndio kuna kuku wengi humu?
Mungu kuna kuku wengi ndio.
Humu kuna kuku wengi au sio bwana? Basi wewe wapi hao? Bwana, mimi ndo nasepa na hii.
Da.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.